Hallelujah.
Tunashukuru Mungu mwenye ametupa neema ya kufika tarehe ya leo le 11 ya mwezi wa kwanza ya hii mwaka ya 2026. Ni neema tu na utukufu ya Mungu. Haiko effort ndio ulifanya juu ufike tarehe ya leo. Kwa hiyo chapia tena Yesu makofi na vigelegele, na Mungu apate kukubariki. Ninashukuru Mungu kukuona, pia nashukuru Mungu kuona watumishi wa Mungu nyote, mkaribie na Mungu awabariki. Si mtu mmoja aseme amen. Leo tuko na maombi na maombezi, pia tuko na kipindi cha kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameyatenda na kuyafanya kwa ajili ya maisha yetu. Kuanza mwaka na kumaliza mwaka si jambo jepesi. Kadhalika Mungu ametupa neema, tumeimaliza malgré ma situation difficile na tukaanza ingine. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana jikaze sana ukwe concentré mu ibada ya leo, uwezekana itakuwa baraka kwako na itakuwa ufungulivu wa hii mwaka kwa maisha yako. Soma tu, tutajifunza neno la Mungu tu miniti kidogo. Zaburi 7
Zaburi 7.
umeipata?
Ndiyo.
17.
Nafungula kitabu cha Zaburi 7:17.
Ndiyo.
Tunasoma jina kubwa la Yesu Kristo.
Amen.
17 yake inasema, nitamshukuru Bwana kwa kadiri ya haki yake,
Inasema nini? Nitamshukuru Bwana kwa kadiri ya haki yake,
nitamwimbia jina la Bwana aliye juu.
na nitaimba sifa kwa jina la Bwana aliye juu. Amen.
Amen.
Ika Mungu hakututupililia, alitulinda akatupigania. Uligonjwa akakuponya, ulipata shida akakupigania, ulipata vita akakuokoa. Na maana leo hii ibada ni ibada yenye iko tofauti na zingine ibada kwa mtu ambaye atakuwa reconnaissant mbele za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Inabidi mtoto wa Mungu akuwe na kuwa na roho ya kumrudishia Mungu utukufu, akuwe na kuwa na roho ya kupatia Mungu action de grace. Sababu ukiona jinsi unaishi, hauishi kwa nguvu yako, hauishi juu uko wa kiana, hauishi juu uko mrefu au juu uko mfupi, hauishi juu uko na pesa, unaishi juu ya neema ya Mungu. Ndio maana hakuna kenye unaweza jivunishia mwa hii dunia. Haleluya. Wengi walikuwa na pesa kukushinda na wakakufa 2025. Bamingi walikuwa na sifa nyingi kukuzidia na wakakufa. Bamingi walikuwa na nguvu kuzidia zako, lakini wamezikwa. Kama weye umemaliza mwaka na unaanza ingine, ni jambo ya kumshukuru tu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanadamu hana lolote la kujivunia. Hata ungelisoma, ungelikuwa na elimu kiasi gani, hauna la kujivunishia mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwandishi wa Zaburi anasema nitamshukuru Mungu kwa kadiri, haleluya, ya haki yake, tena nitamwimbia yule aliye juu. Si mtu mmoja aseme amen. Mungu iko nataka aone sifa za mtu mmoja mwenye iko reconnaissant kuvyenye Mungu iko namfanyizia. Mungu iko na haja aone shukrani za mtu mmoja kumwenye iko reconnaissant kumatendo makubwa ya Mungu kwa maisha yake. Kuko mtu mwenye unaweza bariki, unaweza saidia, anashindwa kuambia merci. Unakwambia merci ni kitu kenye kinaweza kashurutisha tena action nyingine ifuate. Nikisema mtu akikupatia kitu ukimwambia merci, inamuumbiaka ingine roho ya kupanda ndani yake. Na najua kama kwenye huyu anashukuru kwa hiki kidogo, Mimi nampatia, maanake nikimpatia vya mingi atashukuru zaidi. Na Mungu naye muorodha yake mbinguni anajua kwamba mtu mwenyewe alijitambua kusema merci ku mambo machache ni mtu mwenye anapaswa atendewe tena zaidi. Na Biblia inasema ule anayekuwa mwaminifu kwa machache, Mungu anamfanya kuwa mwaminifu kwa nini? Kwa mengi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na kitu kingine tu makili, usiwazie seme mtu anaweza shukuru.